Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wa mfumuko wa bei kwa mwezi wa Septemba 2023. Kama tunavyofahamu kuwa mfumuko wa bei ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Septemba 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 7.45 kutoka asilimia 6.82 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Agosti 2023. Ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa bidhaa katika kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa asilimia 13.94 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na asilimia 11.66 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Agosti 2023. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 108.18 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na 100.67 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Septemba mwaka jana. Jedwali letu hili la mwanzo linaonyesha mabadiliko ya faharisi za bei kwa miezi husika. Yaani tukiangalia hapo tunaona faharisi za bei kwa mwezi wa Septemba 2022 na mwezi wa Agosti 2023. Pia tunaona faharisi za bei za mwezi wa Septemba 2023. Pia tunaona mfumuko wa bei kama ulivyokuwa katika mwezi wa Agosti 2023 ambapo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6.82 pamoja na mfumuko wa bei wa mwezi wa Septemba 2023 ambao umefikia asilimia 7.45. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia katika mwezi wa Septemba 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 14.39 ikilinganishwa na asilimia 12.04 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2023. Faharisi za bei za chakula kwa mwezi wa Septemba 2023 zimeongezeka na kufikia 115.63 kutoka 101.09 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba mwaka jana. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula nazo pia zimeongezeka na kufikia 103.10 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na 100.39 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2022. Mfumuko wa bei kwa bidhaa zisizo za chakula umepungua na kufikia asilimia 2.69 kwa mwezi wa Septemba 2023 ikilinganishwa na asilimia 3.22 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2023. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mchele wa mapembe umeongezeka kwa asilimia 37.58, mchele wa Mbeya umeongezeka kwa asilimia 15.13, unga wa ngano umeongezeka kwa asilimia 3.88, unga wa sembe umeongezeka kwa asilimia 11.02, sukari nyekundu imeongezeka kwa asilimia 29.87, sukari nyeupe imeongezeka kwa asilimia 27.37 na mafuta ya diesel yameongezeka kwa asilimia 0.74. Jedwali letu hili linaonyesha takwimu za bidhaa za chakula na zisizo za chakula ambazo nimetoka kuzitaja hapo nyuma pamoja na mabadiliko yake yalivyokuwa katika mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba 2023. Mfumuko wa bei kwa mwezi unaoishia mwezi wa Septemba 2023 umeongezeka na kufikia asilimia 0.96 ikilinganishwa na asilimia 0.42 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Agosti 2023.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.